Wakenya, 2025, we clocked it. I wish you a Merry Christmas, a great and blessed 2026. Na kule barabarani, let's drive carefully. Avoid unnecessary losses. Otherwise, asanteni sana. Mungu awabariki nawapenda jameni. Wakenya,
Wakenya,
2025, we clocked it.
2025. Sasa wewe, kwani kuna masaa tuliuza hii mwaka? Clocked it.
Your Excellency, ni lugha ya vijana.
Oh, ni lugha ya vijana?
Eh.
Ile wanafanya hivi ni kama unachuna ushuru.
Hiyo hiyo.
Sasa wewe, lakini wewe. Hello. Sasa wewe, nilikuwa nasema aje? Unaona ile gold iko Kakamega? Nataka tuende tuchukue, tuseme sisi ndo the three wise men, tupelekee Yesu. Ama namna gani, my friend?
Wish you a Merry Christmas.
Wish you a Merry 2025.
A great and blessed 2026.
And a great and blessed 2026.
Wakenya, 2025, we clocked it.
Sio hiyo mkubwa, sio hiyo kidole mkubwa.
Oh, sio hii?
Sio hiyo.
Sawa sawa. 2025, we clocked it. Na sasa tuendeshe barabara vizuri so that we cannot lose unnecessary losses. Na tukuwe na Merry Christmas and a Happy New Year 2027.
Sio 2027, ni 2025, sir.
Sasa wewe ndo unaniambia mwaka ni gani?
Pole sir.
Wewe. Piga saluti. Wewe ndo unaniambia mwaka ni gani?
Pole sir.
Wakenya, 2025, we clocked it.
2025, we clock it. We clock it. After kutuwekea budget, kutuwekea maisha ikakuwa ngumu mpaka watu wengine hata nywele zimekataa kumea kwa kichwa. We clock it. We clock it with who? Hata tuombee tukienda kwa hiyo barabara tukufe tukose kurudi 2026 ndio tuweze kuchukua kura 2027. We clock it. We clock with who? Who clock it? We never even had the T T T T. We clock it. With who? Maybe hata mnatuombea tukakufa kwa barabara. We never clock it. The year 25, it is the year that wewe uliamua utuwekee, hata si hata tublame, hata tuseme hata shetani. But 2026 tuko nayo. Unajua utatubembeleza juu ya 2027. Phone.
Wakenya, 2025, we clocked it. I wish you a Merry Christmas, a great and blessed 2026. Na kule barabarani, let's drive carefully. Avoid unnecessary losses. Otherwise, asanteni sana. Mungu awabariki nawapenda jameni. Iko maneno ya Christmas inakuja. Sasa mi nauliza, ni mimi ndio natoa Christmas ama nyinyi ndio mungenipatia Christmas? Nani anapatia mwingine? Mimi ndio nimekujia Christmas. Ama namna gani?
Mungu awalinde, Mungu awabariki na awatakia mema, na mkielekea manyumbani, Merry Christmas, a happy and prosperous New Year, na watu wajichunge kwa mabarabara. Asanteni sana. Thank you very much.
Ati kesho ni Christmas. Kesho ni Christmas. Ati leo ni Christmas Eve. Na hadi haikai.
I generally feel that Christmas is normally a very unfair period, especially for women who are married, women who are in serious relationships, and girls at large. During Christmas or the Christmas period, most women that I have mentioned will have to be involved in some sort of planning. So watakuwa wanapanga Christmas, tutaenda wapi, tuta invite nani, tutakula nini, tutatoa wapi, and so on. They have to be at the center of this whole hullabaloo about planning. Men will be there, yes, but they'll be like, okay, sawa, nitatoa do, and so on. But the women are the ones who actually do the planning and make sure that this plan has been executed. Number two, after these plans have been made and money has been given, they have to make sure everything is brought together. Kama ni chakula zimenunuliwa, kama ni extra mattresses zimenunuliwa, kama ni foldable chairs zimenunuliwa, everything has to come together. In this particular day, especially those who have gone now to shags, They will be involved in a lot of cooking, a lot of cooking. And some of this cooking ndo mnapelekanga wanawake wenyu sasa, mnawaambia kaeni kwa hizi mawe tatu mpike ugali. Mtu wa wenyewe amelelewa tao, ameenda the best schools that they could go, but because they are married or they are in a committed relationship, one of the litmus tests is for you to put them kwa meko kupika, you know? Now they do that, and after that they have to serve everybody who has come. Atawaserve chakula, and believe me, up to the last person mwenye atakuwa amekula ndio utapata sasa this person sits down to try and bite something. Not only that, immediately anamaliza kubite, vyombo zinamgoja, sijui kuna viti kupeleka wapi, sijui kuna drink ipelekwe wapi, ndio sasa wazee wakae waongee and so on. She barely has got any time for herself throughout this whole process. Sisi wengine si tumekaa kwa moto around, tuko na mrija zile za kuvuta hivi, tuko na moto yetu, tuko na nyama yetu tunachoma ama nini nini, we are making merry and stories and receiving uncles and telling them enda mama nani atakupatia kitu ya kukula huko and so on. Number 3, this is the time when we have got a lot of people who have these predatory tendencies. Na utapata sasa hapa ndo kwenye sasa the boy child amejitokelezea, wants to take advantage of anybody who is available. And that's why utapata sasa young girls, most of them get pregnant during this season. Na mtu ametoka na shilingi mbili tatu somewhere, they make the best effort they can to be able to get somebody and change their life negatively, you know? So those predatory behaviors zinakwanga more rampant saizi. Saizi ndo kwenye unasikianga sasa wao watoto wote wamegraduate kutoka tao, I mean, colleges and so on. Sasa wanaenda ushago kufanya ile kitu. Mtu anatembea na dust coat kutoka town X to town Y ndio ijulikane daktari amefika kwa kijiji, and ata make sure amepita na watu wenye anaweza pita nao. Mtu sijui anatoka wapi anaenda, as in they are saying, oh, unajua nimetoka Nairobi, sasa Nairobi this, Nairobi that, stories zenye ni za jaba and so on, just to be able to take advantage of these people who are unfortunately willing to listen to such stories. Hizi celebrations zote zikiisha, we get to January. Sasa January kila mwanaume anasema mi natafuta pesa kutafutia watoto uniform. Hizo laini ndefu zenye watu wanapanganga laini utapata ni wamama, vitabu utapata ni wamama, anything else to do with school, kutafuta transfer nini nini, mostly it's going to be the women who are in those queues. Where are the men? We are giving you the money to go and be able to get this. It's not just about the money, it's also about the effort and getting involved in this particular process. Let me know what you think in the comments.
Asante Mungu. Jehova Mungu, tunakurudishia shukrani. Sasa tunaenda Christmas. Mimi maombi yangu ni kidogo tu Jehova. Wale wenye hawajapata pesa ya unga ya chapati, saidia wapate. Saidia wapate, kila mtu boma yao inuke chapati, inuke chapati, inuke chapati, iungue, iungue, iungue. Fungulia kila mtu njia Jehova. Kwa jina la Yesu tumeomba, tunakurudishia shukrani. Amen. Tulus.